Karibu katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Nuru ya Maisha ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuhakikisha thamani ya maisha yako inaongezeka na kukua sawa sawa na Mungu alivyokusudia kwenye maisha yako. Na katika siku ya leo Mungu anaenda kutupa kitu cha tofauti kidogo, lakini cha muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Na somo letu la somo ya siku ya leo inasema, ijue mauti na kuzimu ili uishinde. Ijue mauti na kuzimu ili uishinde. Na katika changamoto kubwa ya watu wengi ni kutokutambua roho ya mauti na roho ya kuzimu. Na usipozifahamu hizi roho mbili, huwezi kuzishinda. Na ngao kubwa ya shetani hapa duniani ni hizi roho mbili, roho ya kuzimu na roho ya mauti. Ndio ngao ya shetani. Tuanze kwa kumshukuru Mungu, alafu taratibu Mungu atatusaidia kuona taratibu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu li hai, leo unakwenda kutufundisha somo muhimu sana kwenye maisha yetu. Ni somo ambalo tunatakiwa kuliishi kila siku ili maisha yetu yawe yenye maana na ili tuweze kulitimiza kusudi lako hapa duniani sawa sawa na mamlaka ambayo umeweka ndani yetu, ili tuweze kuitumia vizuri pale tunapotambua na kuelewa hizi nguzo mbili ambazo shetani anazitumia sana, kuzimu na mauti. Sante Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi ambao unakwenda kutufundisha kwa namna tofauti. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Sasa tupate picha kwanza. Kuzimu na mauti ni kitu gani? Kwa sababu tusipofahamu kuzimu na mauti, hatuwezi kupata ushindi, hatuwezi kushughulikia kitu ambacho ukijui huwezi kukishughulikia. Na tutakwenda kuangalia kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 10 na mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: mwivi aji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anaeleza sababu ya kuja ili sisi tuwe na uzima. Lakini mwivi ambaye ni shetani au ibilisi anakuja na ajenda kubwa tatu. Ya kwanza, Biblia inasema kusudi lake la kwanza ni aibe.
Aibe. Lakini la pili ni kuchinja. Alafu ya tatu ni kuharibu. Anaiba, anachinja, anaharibu. Lakini Kristo alikuja ili sisi tuwe na uzima. Ni ajenda mbili tofauti. Kristo tuwe na uzima. Ibilisi aibe, achinje na haribu. Na vitu ambavyo shetani anaharibu ni ustawi wako. Anaiba afya yako. Anaiba ufahamu. Anaiba vile vitu ambavyo vitakusaidia wewe umfurahie Mungu unapokuwa hapa duniani. Anaiba vitu ambavyo wewe vitakufanya uishi kwa huzuni na usimfurahie Mungu kwenye maisha yako. Anaharibu vile vitu ambavyo ndio msingi wa kustawi kwako. Sasa shetani silaha yake au nguzo zake ni roho ya mauti na kuzimu, ambayo leo ndio ajenda yangu kubwa. Tukifahamu mauti na kuzimu, tukajua namna ya kushughulikia vizuri, shetani hawezi kuwa na nguvu kwenye maisha yetu, kwa sababu hizo roho mbili yeye ndo anazitumia sana kuharibu, kuchinja na kuiba vile vitu vya msingi kwenye maisha yetu. Sasa mauti na kuzimu ni kitu gani? Mauti na kuzimu ni roho pacha na ni roho kamili ambazo zinafanya kazi kwa ushirikiano na kwa siri kubwa. Ni roho kamili, ni roho pacha, zinafanya kazi kwa ushirikiano na zinafanya kazi kwa siri ili zisitambulike. Kazi ya roho ya mauti ni kuondoa uhai, wakati kazi ya roho ya kuzimu ni kutengeneza mazingira ambayo yataisaidia roho ya kuzimu ikianza kuondoa uhai, mtu asigundue kwamba roho ya mauti iko hapa inatenda kazi, asigundue. Ndo kazi ya roho ya kuzimu, inatengeneza mazingira. Hili wakati mauti inaangamiza, inaua, inaiba, mtu wa Mungu usijue, uone ni jambo la kawaida. Na hii hali imetembea kutoka kizazi kwenda kizazi na imeleta uharibifu mkubwa mno bila yenyewe kugundulika.
Sasa Roho Mtakatifu leo anataka tuijue vizuri inavyofanya kazi na tujue namna ya kuishughulikia. Sasa tuangalie kile kitabu cha Ufunuo. Nikupeleke kwenye kitabu cha Ufunuo uione kwamba hii ni roho kamili na inashikika, inabebeka, inafikiri, inapanga. Unaweza ukaituma ikaenda ikatekeleza jambo. Hii roho ya mauti ni roho kamili. Kile kitabu cha Ufunuo 20, tuangalie Ufunuo 20. Ufunuo 20 ule mstari wa 14a. Biblia inasema hivi: mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Mauti na kuzimu zikatupwa. Kutupwa manake zilibebwa zikarushwa kwenye lile ziwa la moto. Kwa hiyo inashikika, inabebeka roho ya mauti na kuzimu. Unaanza kuiona kabisa hapa. Lakini ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 6 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi: nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu. Nataka uone vizuri. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu. Akafuatana naye. Nao nasikia wawili hawa, Mauti na Kuzimu. Anasema nao wakapewa mamlaka. Huyo Mauti na Kuzimu wakapewa mamlaka waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa ayawani wa nchi. Kwa hapa unaanza kuona kwamba huyu Mauti na Kuzimu amepanda farasi. Kwa hiyo Mauti na Kuzimu anaweza kapanda gari. Mauti na Kuzimu anaweza kupanda bodaboda. Mauti na Kuzimu anaweza kupanda ndege na kadhalika na kadhalika. Lakini huyu Mauti na Kuzimu unaanza kuwaona wako pacha, wanafanya kazi pamoja. Mauti yeye kazi yake ni kuondoa uhai. Kuzimu anatengeneza mazingira. Hapa tunaonyesha baadhi ya mazingira, anasema hivi: kwa njaa, kwa tauni na kwa awayani wa nchi. Kwa hiyo inaweza ikapiga ugonjwa hapa, watu wakaona ni ugonjwa ndio unaua watu. Kumbe ule ugonjwa umetengenezwa na kuzimu. Ile njaa imetengenezwa na kuzimu, ili mauti ipate nafasi ya kuondoa uhai bila wale watu kujua ya kwamba mauti imeingia. Hiyo ni namna ambavyo hizi roho mbili zinafanya kazi kwa pamoja. Sasa ili uweze kuzishughulikia, lazima kwanza uzijue hizi ni roho mbili zinazofanya kazi kwa ushirikiano. Njaa inaweza ikatokea mahali, lakini lazima ujue hii njaa imeambatana na mauti na kuzimu. Hii njaa ni njaa ya kawaida. Kwa hiyo lazima uwe unaijua, uwe unaifahamu. Sio njaa tu, inaweza kuwa ni ugonjwa. Lazima ufahamu huu ugonjwa ni ugonjwa au nyuma yake kuna mauti. Lazima uelewe vizuri ili uweze kushughulikia vizuri.
Je, haya madeni ambayo yananisumbua mimi, haya ni madeni ya kawaida au nyuma yake kuna mauti na kuzimu? Maana kazi yake ni kuharibu. Lazima upate picha vizuri. Usipoiona mauti na kuzimu, huwezi kuishughulikia. Itakwenda kukutafuna, itakutafuna, itakutafuna. Na changamoto nyingine ambayo ya hizi roho zinatoka kizazi kimoja inahamia na kizazi kingine. Kwa usipojua namna ya kuishughulikia, inaweza kuangamiza kizazi chako chote. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe vizuri hili somo, na Roho Mtakatifu aliye mwalimu atatusaidia kuelewa sawa sawa na apendavyo. Sasa nataka tuangalie mifano michache ya namna ambavyo roho ya kuzimu na mauti inavyotenda kazi katika maisha yetu. Nataka tuangalie kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ule mlango wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4. Pale itatusaidia kutupa picha ya kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tukione. Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari wa 38. Mungu wetu ni mwaminifu kabisa. Biblia inasema hivi, tasoma mstari wa 38 mpaka 41 tupate picha. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi. Sasa nataka uangalie lile neno njaa, lielewe vizuri njaa. Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa, uwapikie wana wa manabii. Kwa hiyo hapa pametokea njaa. Sasa katika ile njaa ikapelekea hawa watafute kitu cha kula. Ndo majibu ya njaa. Sasa ukiangalia njaa ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu cha kawaida sana. Lakini nyuma yake kuzimu ndo ana operate sasa. Twende ule mstari wa 39, anasema hivi: na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua masufuriani, kwa maana akuyajua. Biblia inasema akuyajua. Kuna siri hapo kwamba katika yale matango mwitu nyuma yake kulikuwa na mauti, lakini hawa hawakuyajua, hawakujua. Sasa tuendelee. Ule mstari wa 40 Biblia inasema hivi: basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Sasa iko kwenye sufuria mauti. Yaani wameiona mauti kwenye sufuria. Wameiona. Kwa hiyo mauti inaweza ikakaa mahali, lakini baada ya kutengenezewa mazingira na kuzimu. Kwa hiyo ili uweze kuishughulikia lazima uione. Kwa hiyo wakaiona mahali ilipo, iko kwenye sufuria. Ule mstari wa 41, lakini yeye akasema, leteni unga, leteni unga. Nirudie huu mstari wa 41, anasema hivi: lakini yeye akasema, leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria. Akasema, wapakulieni watu ili wale, wala akikuwamo kitu kibaya sufuriani. Kwa yale matango mwitu au matango pori hayakuwa na tatizo. Ndio maana alipolishughulikia ile roho ya mauti, wakala kile chakula na hakikuwa na shida yoyote. Kwa hiyo roho ya mauti ukiona ni rahisi kuishughulikia, lakini usipoiona sio rahisi kushughulikia, na kweli itakuangamiza kabisa. Sasa iko mifano mingi ambayo itakusaidia au itatusaidia kujua namna ya kushughulikia roho ya mauti. Labda nikupe mifano kwenye biashara. Kwenye biashara, kama kuna roho ya mauti inatenda kazi, kuna mambo yafuatayo unaweza ukayaona kabisa na ukagundua kwamba hapa pana roho ya mauti. Kama biashara yako unafata kanuni kabisa za biashara, lakini biashara yako inadumaa, ujue nyuma yake kuna roho ya mauti. Kama unafanya biashara na umekopa katika utaratibu mzuri na umefanya mipango mizuri, umefanya tafiti ukajua kabisa nikikopa kiasi hichi kitanipeleka mahali fulani kwa uhakika kabisa, lakini ukajikuta yale madeni sasa yanaanza kukupeleka kutaka kuua biashara, ujue hiyo ni roho ya mauti inaoperate. Na hasa ukiona inajirudia rudia, hiyo ni ishara ya kwamba roho ya mauti inatenda kazi katika hiyo biashara. Lakini ukiona unafanya biashara vizuri, lakini hakuna ongezeko, mtaji wako unabaki pale pale, kwa lugha nyingine biashara yako inadumaa, hiyo ni ishara ya kwamba roho ya mauti inaoperate mahali hapo. Lakini vile vile ukiona biashara yako inakosa mvuto, ili watu waje kununua bidhaa kwenye biashara yako, lazima biashara iwe na mvuto. Lakini ukiona watu hawaji, roho ya mauti imeshaingia hapo katikati, kwa hiyo inaondoa ule mvuto, tunasema inaleta uharibifu. Kwa hiyo mtu akija havutiki na vitu vilivyokuwa hapo, hata kama bei yake iko ya chini, lakini havutiki. Tunasema hiyo ni ishara ya kwamba roho ya mauti inatenda kazi mahali hapo. Kwa hiyo lazima kila wakati uwe makini na kufuatilia hizi roho namna zinavyooperate. Nikupe mfano kwenye ndoa. Ndoa ni chombo cha Mungu, na kwenye ndoa tunatarajia furaha na upendo katika ndoa. Lakini ukiona Jambo linaweza likajitokeza. Nimekwambia kuzimu inatengeneza mazingira. Mauti inakuja inaondoa uhai wa ile ndoa. Uhai ukiondoka katika ndoa, maanake ile furaha haitakuwepo tena. Migongano itakuwepo, misuguano, lakini ile kumfurahia mwenzako haitakuwepo. Ujue mauti na kuzimu inafanya kazi katika hiyo ndoa. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kushughulikia. Lakini ukiwa makini kabisa, kuzimu inapoanza kuoperate, ukiwahi kuzimu, mauti haina nguvu, utazishughulikia zote na zote utaziangamiza. Ukiona mabadiliko yote yanaanza kutokea, ujue ni mazingira ambayo yanatengenezwa na kuzimu ili mauti ipate nafasi. Kwa hiyo mauti inapoingia, maanake ni kwamba hakuna ongezeko, hakuna kustawi. Kama kulikuwa kuna uchumba unavunjika, vitu haviendi. Ni roho ya mauti inaoperate katika hayo mazingira. Kwenye familia, ukishaona familia inakuwa na mafarakano, hamwezi mkakaa pamoja mkasikilizana, ujue roho ya mauti na kuzimu inaoperate. Lakini ukiona familia, watoto wanaishi katika hali ya kimaskini, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ujue kuna vitu vimeibiwa kwenye maisha yao, kwa hawaoni kesho yao. Ujue roho ya mauti na kuzimu inaoperate. Lakini inawezekana hiyo familia ikaishi kitajiri, lakini roho ya mauti inapoingia katika mazingira hayo, uwe na uhakika ya kabisa kwamba ule utajiri utakuwa unaleta majuto, utakuwa na huzuni. Kwa nje unaweza kuona kama wamefanikiwa, lakini walioko ndani hawafurahii ule utajiri uliomo humo ndani. Ujue mauti na kuzimu inaoperate katika hiyo familia. Kwenye familia kunawezekana kuwa kuna magonjwa, inawezekana yanatoka kwa baba yanakwenda kwa mtoto, au katika ukoo kuna huo ugonjwa umewahi kusikia. Inawezekana ikawa kisukari, inawezekana ikawa ni kansa au ugonjwa mwingine wowote, lakini unatoka kizazi kimoja kwenda kingine, kizazi kimoja kwenda kingine. Ukifuatilia historia ukishaona tu namna hiyo, ujue kuzimu na mauti vinashughulika na hiyo familia au huo ukoo. Kwa hiyo lazima awepo mtu ambaye ameona, alafu anakuwa na maarifa ya namna ya kushughulikia hivyo vitu. Hivyo vitu vinakuwa havina nguvu kabisa. Ni vitu vigumu mno na vimetesa watu wengi sana. Sasa nikupeleke kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili, tukaangalie pale ule mstari wa 19. Wafalme wa Pili 19 mpaka 21. Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza. Akasema Elisha, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemu ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Sasa huu mji ulikuwa ni mji mzuri sana, lakini ulikuwa na shida, hauongezeki.
unazaa mapooza, hauongezeki, umedumaa, lakini ukiangalia ni mzuri sana. Sasa hawa na manabii wakaja kugundua kitu, wakagundua kuna shida kwenye yale maji, kwenye yale maji. Wakagundua kwenye yale maji kuna roho ya mauti ambayo ndiyo imeondoa uhai wa ile nchi. Kitu chochote kisipokuwa na uhai hakiwezi kuzaa, hakiwezi kuongezeka. Ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo ili kuweza kuishughulikia hii roho ya mauti, Elisha alishughulika na mahali mauti ilipoketi. Kwa hiyo lazima ujue mauti imeketi wapi. Kama kwenye nchi mauti imeketi wapi? Kama kwenye biashara lazima ujue mauti imeketi wapi. Wakati mwingine inaweza kuwa lile eneo ambalo unafanyia biashara ndilo lenye roho ya mauti. Au wewe mwenyewe ambaye unafanya ile biashara inawezekana ukawa na roho ya mauti. Au inawezekana wale vijana ambao unafanya nao kazi mmojawapo ana roho ya mauti. Kwa hiyo usipojua ile roho ya mauti imekaa wapi, huwezi kuishughulikia. Kwa hiyo lazima uwe na uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu akusaidie kukuonyesha roho ya mauti imeketi wapi. Na hawa wana manabii hawa wakagundua hii roho ya mauti imeketi kwenye haya maji. Na ndipo ule mstari wa 20 anakasema, nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Sasa Elisha akapata ufunuo wa Mungu, nini ampasacho kufanya ili kushughulika na roho ya mauti. Roho ya mauti hushughuliki kwa kutumia akili, unaishughulikia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Usitumie akili katika kushughulika na roho za mauti. Unatakiwa upate ufunuo wa Roho Mtakatifu, ufanye nini kushughulikia. Kwa hiyo Mungu akawa amemuongoza. Anasema akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani yake. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Kwa hiyo kuifahamu roho ya kuzimu na mauti ni muhimu ili uweze kuwa na ustawi mzuri kwenye biashara yako, kwenye maisha yako binafsi, kwenye ngazi ya familia. Nimeona watoto wanavyopoteza future kwa sababu ya roho ya mauti na kuzimu, na wazazi hawajui nini cha kufanya. Wako watoto hawaelewani kwenye familia, lakini wazazi hawajui nini cha kufanya. Mauti imeingia kwenye nyumba, wazazi hawajui nini cha kufanya. Kwa hiyo roho ya mauti lazima kwanza uione imeketi wapi ili uweze kushughulikia. Kama haujui, huwezi kushughulikia. Utapiga au utashughulika na vitu ambavyo haiko. Kwa hiyo Mungu akusaidie na Mungu atusaidie ili tuweze kuishinda roho ya mauti. Nikupe tena mfano mwingine kwenye ule mlango wa 4. Kulikuwa kuna familia moja ilipata shida hii. Ule mstari wa kwanza, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza. Anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii, huyu alikuwa ni mke wa mtumishi wa Mungu, alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu ambaye alishafariki alikuwa amekopa, kwa hiyo anadaiwa. Sasa nilikuambia mauti hutengeneza mazingira. Ndio maana unapofanya jambo lolote, jifunze kumshirikisha Yesu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kupata msukumo wa kwenda kukopa, lakini kule kukopa hakukutokana na hali halisi, bali kulitokana na mazingira yaliyotengenezwa na kuzimu. Ili wewe ukope, alafu watoto wako waingie utumwani. Wanapoingia utumwani, manake wamenyang'anywa maamuzi yao. Kwa hiyo mauti inachukua nafasi ya kuwachinja wale watoto. Kwa hiyo usipoelewa, ni rahisi sana kufanya maamuzi ya haraka ya kwenda kukopa. Ni rahisi sana kufanya maamuzi ya haraka ya kupeleka watoto shule fulani. Kumbe ni mazingira ambayo yameshaandaliwa na kuzimu, ili wakishafika huko wakichinjwa, wewe usijue, uone tatizo liko kwenye hiyo shule au tatizo liko kwa yule ambaye amekukopa au umemkopesha. Kwa hiyo tunahitaji sana kujua kuzimu inavyofanya kazi na mauti inavyofanya kazi. Mauti inafanya kazi pamoja na kuzimu. Kwa hiyo kuzimu lazima ukijua kuzimu vizuri, mauti unaishughulikia vizuri na kuzimu unaishughulikia vizuri. Lakini huyu mtumishi wa Mungu hakufahamu. Lakini kitu kingine ambacho nataka ukione hapa ni kwamba huyu mwanamke mjane wakati anaongea na Elisha, utagundua kabisa anataka kumwambia Elisha sababu ya watoto wangu kwenda utumwani ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, mume wake alikopa. Alikopa. Huyu mwanamke hakuona mauti, hakuiona kuzimu. Nimekwambia inafanya kazi kwa siri ili isijulikane, ili hata wakati unataka kuishughulikia ushindwe kuishughulikia vile ikupasavyo kuishughulikia, kwa sababu usipoiona huwezi kuishughulikia. Na ukisoma hii habari vizuri utakuja kugundua ya kwamba Mungu alimuongoza mtumishi wa Mungu namna ya kuishughulikia hii roho, tofauti kabisa na ambavyo huyu mwanamke alitarajia. Ndivyo hata kwenye maisha yako wewe. Kaa chini, pata muda kufanya tathmini ya maisha yako. Angalia kama umeajiriwa, angalia mahali pale unapofanya kazi. Angalia maamuzi ambayo umekuwa ukiyafanya kila siku. Kama ni biashara, angalia mahali ambapo unapokopa au watu ambao unashirikiana nao katika biashara. Lazima uwe makini sana ili kuzimu na mauti zisipate nafasi. Kwa hiyo ukijua kuzimu mahali ilipoketi, maanake umeweza kujua namna ya kushughulikia. Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo akusaidie kuiona kuzimu na mauti kwenye maisha yako, kwa sababu kuzimu na mauti inapata nafasi mahali penye dhambi. Kama hakuna dhambi, mauti haina nguvu. Kwa hiyo ili uweze kuishughulikia vizuri, kwanza uione. Ya pili, lazima utambue kwamba ndani yako Mungu ameshakupa mamlaka ya kushughulikia hizi roho.
Na sasa namna unavyoenda kuishughulikia, lazima ukumbuke ilipata nafasi kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo utakwenda mbele za Mungu na kutengeneza kwanza mahali ilipopata nafasi. Sisi kila kitu ambacho tunatakiwa kufanya, tunatakiwa tumshirikishe Mungu, kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu wa kutuongoza. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu katika kila jambo, mauti na kuzimu haina nafasi. Lakini mara nyingi tunatumia akili zetu, ndio maana tunakutana na mambo magumu kwenye maisha yetu. Kwa cha kwanza ukishaiona, unakwenda kwenye kutubu, kumwomba Mungu akusamehe. Kama ilipata nafasi kwa mtu fulani katika familia yako, lazima wewe ambao umeiona usimame katika nafasi ya yule kutengeneza. Naambia Mungu, tumekukosea. Kwa hiyo utaenda kuomba rehema ili Mungu akuridhie, akusamehe. Alafu ndipo unachukua nafasi sasa ya kushughulikia ile roho ya mauti na kuzimu, na inaondoka mara moja. Lakini lazima uione. Kwa hiyo Mungu akusaidie wewe uione hiyo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu li hai, namkabidhi mtoto wako na mtumishi wako huyu ambaye amesikiliza mafundisho haya. Mpe macho ya kuiona kuzimu, mpe macho ya kuiona mauti, na mpe kutambua umeweka nguvu ndani yake ya kushughulikia mauti na kuzimu. Hekima yako Mungu ikawe juu ya mtoto wako huyu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa Israeli na akubariki na akutunze. Amen.